Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nataka nikukabidhi ripoti iliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, uingie ndani ukaifanyie kazi ya kutosha. Hili liwe ndio jukumu lako la kwanza. Ningependa nione katika maeneo yote yaliyoonyeshwa na kasoro, basi uchunguzi wa kutosha unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa. Mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa. Hatusemi kwamba yote yanayosemwa yanakuwa hayana majibu. Tunachosema ni kwamba ni jukumu la ZAECA kutafuta hayo majibu na kuondoa hoja zile kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu, lakini kwa wale wanaothibitika kwamba wamefanya wizi au wamefanya uhujumu wa uchumi, basi ni lazima tuone kwamba wanapelekwa katika mkondo wa sheria. Yanapotokea matatizo kama haya tunayoyasikia, halafu hatua zisichukuliwe, tunaondoa, kwa kukosa neno la Kiswahili sahihi, naita deterrence, kwamba mtu anaona atafanya anachofanya mwaka huu na mwakani na mwaka ujao, hakuna kinachofanyika. Hatutoweza kuzuia watu kuendelea kuiba, kuendelea kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini lazima tufike sehemu mtu atambue kwamba ukichukua mali ya umma basi kuna hatua zitachukuliwa dhidi yako. Hayo ndo ninayotaka kuyaona. Tulisikia katika ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisema wazi kuna baadhi ya maeneo, na hapa nitolee mifano, ZRB, watu wamekuwa wakipokea fedha za kodi zinazolipwa na walipa kodi, wanapewa risiti za ZRB, lakini fedha haiingii katika akaunti ya ZRB. Nataka uchunguzi wa kina, kila aliyohusika katika hili tumtambue na hatua stahiki zichukuliwe.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuniteua mimi, lakini pia kwa kuniamini kuweza kumsaidia na kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba shughuli za nzima za masuala ya ubadhirifu na uhujumu uchumi zinaweza kufanywa kazi na hatua zinachukuliwa. Ni wakati wangu sasa kwenda kuyashughulikia kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na zaidi kuchukua hatua. Mheshimiwa Rais anataka hatua zichukuliwe, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki, haki na uadilifu. Kwa hicho ndio ambacho kikubwa tunataka kukiangalia, hasa kwa kuanzia na ripoti ya CAG kama mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha ya umma, matumizi ya umma, mali za umma zinatimizwa vizuri, zinatumika vizuri kwa maslahi ya wananchi wote.